Mtazamaji wa Sakata TV, kwa mara nyingine tumekuja tukiwaletea habari iliyokuwa sahihi katika sherehe ya kina mama Afrika Mashariki kote duniani kote. Msisahau kusubscribe na kulike na comment na kushare pia. Ni Sakata TV wakisherehekea sikukuu ya kina mama. Ni Sakata TV ya wamama wanaweza.
Superwoman, superwoman.
Kutokana na sikukuu ya kina mama, tuko pamoja na kina mama hapa wamependeza. Ya, amekuja kuenjoy kwenye sikukuu ya wakina mama. Dada, naomba nikuulize unaitwa nani?
Naitwa Nadia.
Ni kitu gani wewe kama mama unaweza ukasema nakuja kufurahia hapa, mambo ambayo unayoyafanya yanafanya wewe leo jione uje kusherehekea siku ya kina mama?
Nafurahia kwa sababu ni siku yetu, ni siku ya kina mama, kwa hiyo inabidi nifurahie, nisherekee kwa sababu leo ni siku yetu.
Inawezekana kwa iko miongoni ya wale watu wanapigaga wame wao wala
Hapa.
kwa sababu siku ya leo wanasema kwamba kina mama baadhi yao hawapiki, hawafai nini, wanaenda kuachia tu hivyo kwa sababu waende tu kuenjoy.
Lazima tuende kuenjoy kwa sababu ni siku ambayo wametukubalia tuende tukaenjoy, watabaki wenyewe wanapika, wanafanya kila kitu.
Maku wamesikia, yani mme anapika anafanya kila kitu ili yeye aje akaenjoy sikukuu ya kina mama, ndio. Lakini unakuwa hujamtendea haki mme wako
Hapana, kwa sababu ni siku ambayo imeandaliwa na wenyewe wanalijua hilo. Kwa hiyo analijua hilo.
ili apike. Ya, Sakata TV, mwanamama huyu anasema kwamba anafurahi, anaenjoy, lakini anasema kwamba mme wake apike, akorobe maji. Tuko na wa queen, ukisikia wa queen ndo hawa. Tuko na Janet Blina, yani star ambaye anajulikana sana, ni simsifu, lakini utaona kazi zake kwenye mitandao, ni superwoman. Habari yako?
Poa.
Tuko pamoja, nadhani mmemwona alivyopendeza, yani anajipresent kama mama mwenye sherehe yake. Una watoto?
Ndiyo, nina watoto.
Yani umeona leo uje kusherehekea kwa sababu ni kitu gani ambacho umeacha umekifanya nyumbani? Kwa sababu kuna watu wanasema wamewacha waume zao wafanye kazi. Je, wewe
Kiukweli sijafanya kitu chochote nyumbani. Nimeamka mimi nikaenda tu hivyo.
umesikia jamani, hii ndo superwoman. Anaacha kila kitu, yani yeye hafanyi chochote ili akasherehekee siku ya leo. Ni kitu gani unaweza ukaambia kina mama siku ya leo, kwa sababu kuna baadhi yao wanafanya mambo ya maajabu kwa siku ya leo, unawashauria nini?
Yaani kwa siku ya leo kwanza nitasema ni siku yetu, siku ya furaha. Siwezi kusema eti nawashauria kulewa sana, maana leo ni siku yetu kweli. Wasinywe pombe nyingi wakajisahau, maana kuna wazee wengine huko hawataangalia eti leo ni siku yetu, ni mangumi, unaona? Naweza kupatia ushauri wamama wenzangu, kwanza wawe na bidii, isiwe tu furaha eti kuitwa mama, wawe na bidii ya kufanya hata kazi, yaani wawe mfano kwa waume zao ya.
Habari yako?
Nzuri
Naona umefurahia sikukuu ya kina mama.
sana.
Ni kitu gani ambacho unaweza ukasema kwenye Sakata TV imekuja kuwa search popote mpo?
Kitu naweza nikasema tusherekee na tuangalie time ya kurudi nyumbani.
Mkaachi. Kwa sababu kuna baadhi yao hawana waume na kuna baadhi yao wana waume. Unaweza ukawaambia nini kwa wale wana waume na wale hawana waume? Huenda unaweza ukasema kwamba yule mwenye hana mme ataka muda wanajisikia,
Haya, mwenyewe anamume anaweza akakaa saa yenye anajisikia anaenda nyumbani.
alafu wazazi wake je?
Wazazi wake wanajua, na wazazi leo wanajua ni siku ya wanawake leo.
Lakini hata kama hawezi kukubalia kulala barabarani nje ya nyumbani.
Hapana, na wao watatizama saa ya kwenda nyumbani.
Sakata TV tuko pamoja na wakina dada wamependeza, tuko na queen mwingine, yani naona mambo sio mabaya. Habari yako?
Salamu.
Jambo.
Alhamdulillah.
Unafurahia nini katika siku leo, siku ya kina mama?
Ya kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha siku ya leo.
Ya, unaweza kuwa umemshukuru, huenda umekuja tu kusherehekea, lakini mambo mengine nyumbani hauoneshi superwoman wa.
Mimi kila kitu nyumbani kiko poa. Yeah.
Okay, tunafurahia kuona mmeenjoy, huenda mmeruhusiwa na ume zenu au na wazazi wenu.
Kabisa, waume zetu wameturuhusu.
Sakata TV tuko pamoja na hawa dada, pia kuna wengine kama jinsi mnavyoona ni wengi sana, tunaweza tukaenda kusherehekea na wengine tukauliza furaha yao.
Anayejilinda, hey, sio tegemezi. If you making money,
Yako dada.
Nzuri, wazima.
Wazima, naona umependeza.
Asante na wewe pia.
Asante pia. Naona leo umesherehekea sikukuu ya kina mama. Ni kitu gani ambacho kinakufurahisha?
Yo, mimi nafurahi sana kuona jinsi kesho au kesho yake na mimi naanza kuwa mama. Kwa hiyo wamama wote wenye washazaa wa enjoy, Mungu awabariki. Tena tunawapenda sana. Na wewe Mungu akubariki.
Amin.
Jali. Sione kingine cha maana, mimi nafurahi tu sana.
Ni kitu gani ambacho unaweza ukawatakia wakina mama siku ya leo?
Siku ya leo si tu mama yangu mimi nampenda sana, wamama wote, sio mama yangu tu, wamama wote wenye wako mwa hii dunia yote yenye iko. Vraiment mimi nawaambia meilleur fait, Mungu awabariki wote wenye walituzaga, Mungu awabariki. Na wenye wako wanakuja na weo, Mungu awabariki.
Amina.
Ya tusi.
Anawatakia bonne fete kwa kila mwanamama yule, sio kwa sisi tu au wenye wako hapa na wale wako manyumbani kwao.
Sakata TV.
Top Sakata TV.
Mpenzi mtazamaji wa Sakata TV, kwa mara nyingine tumekuja kwenye Plant Alwatan. Ya, tumekuja kuona kina mama wakifurahi kwenye kazi zao za kila siku. Lakini kwa mara nyingine ndo siku ya kina mama Afrika Mashariki, duniani kote. Karibuni mje mjionee mambo kama haya, watu wanaburudika wakifurahi kwa kila kitu. Karibuni sana, hapa ndo Alwatan. Karibuni sana. Mpenzi mtazamaji, tuko na Mama Woman. Kama kawaida, mnaweza mkaona ni sehemu fulani tuko ambapo kuna furaha ya kila aina. Habari yako mama?
Nzuri.
Kwa jina maarufu unaitwa nani?
Naitwa Somo Hamida.
Mashallah, leo tuko na Somo Hamida kama kawaida. Ni kitu gani ambacho unaweza ukaambia watu katika siku ya leo?
Siku ya leo ni siku ya wanawake, tufurahi, turizike, lakini usiendi ukalala huko juu ukimtupi mme wako, sio vizuri.
Kwa wale watu ambao wamewatupa waume zao, kwa sababu baadhi yao wengi hapa kuna wenye waliwaacha waume zao
Mi sipendi mtu wa kumwacha mme wake
tena bila ruksa.
bila ruksa. Kama unatoka unatoka kwa ruksa, na ukirudi unarudi mapema, usilali huko huko wala usipitizi saa za kurudi nyumbani.
Na hapa kwenye mnapofanyia kazi yenu hii, naona kama mmefurahi, mmeenjoy. Na unaweza ukawaambia nini wakina mama wote, unawatakia nini haswa?
Nawatakia kheri na fanaka, tupate burudani kwa sana, pasiwi kugombana, pasiwi maneno ya karaha.
Basi ni kitu gani unaweza kuambia TV hii Sakata imekuja kuwatembelea?
TV Sakata ni televizio yetu, hamna tatizo, si tulikuwa tunapenda mtupeperushe tu tusikie maraha.
Unaweza ukawaambia wa subscribe kwenye Sakata.
WhatsApp Snap mimi naona kama ni poa tu kabisa, watufagirie na wenyewe kwa sana.
Mashallah, kama kawaida tulikuwa na somo kama gisi alivyosema, amewatakia watu wote kwenye Sakata msubscribe. Unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Chuki Jumatatu.
Jina maarufu, kwa sababu kuna yale majina maarufu tunayahitaji yale.
Mimi naitwa Chuki Aliwantani.
Huyu ndo Chuki Alwatan.
Tumekaa kwenye kazi yake hapa. Ni kitu gani ambacho unaweza ukawaambia watu wa mama kwa siku ya leo?
Kwa siku ya leo tuna furaha sana, tuna furaha sana kufikisha hii sikukuu ya leo. Kwa siku ya leo akina baba leo ni kulala na watoto. Leo lazima tujivinjari kwa raha zetu. Wakogeshe watoto, walaze watoto, wakulishe watoto. Tutarudi kesho asubuhi.
Yaani wapike, wafue, wafanye nini?
Kwa kila kitu wafanye, tumewaambia kwa hiyo siku ya leo. Leo tunageuka wanaume kwa siku ya leo na sisi.
Lakini utakuwa kuwatendea haki.
Kwa siku ya leo lazima watu waachie. Leo ni haki yetu, lazima watu waachie.
Lakini unajua mwanaume hastahili kufanyiwa hivyo.
Wameturuhusu kwa siku ya leo tujiachie kabisa kwa raha zetu.
Ni kitu gani ambacho unaweza ukawaambia Sakata TV imekuja kuwatembelea hapa?
Tunafurahi sana kuja kutuhoji. Tunafurahi sana kabisa.
Naitwa nani mama?
Mimi naitwa Mama Raja, mimi njo presidente wa fanatike wao wa mama wako humu ndani.
Yaani yeye ndo president wa hapa kwa Aluwatan kama kawaida. Ni kitu gani ambacho kilichokufurahisha kwa siku ya leo, sikukuu ya kina mama?
Hii sikukuu ya wakina mama imenifurahisha sana, kwa maana hii ni sikukuu yetu. Waume zetu wanabaki kwanza nyumbani na si tuje tufurahi, watu songe ugari, tukija tule, watandike, tufike tunalala. Ndio imenifurahisha sana.
Lakini hamuwatendei haki kwa hilo.
Unasema?
Hamuwatendei haki, wale ni waume zenu.
Na wenyewe wanaijua hii siku, na wenyewe wamerizika. Kama wangerizika tungekuja hapa.
Kuna watu wanafikiria wewe kama wewe una umri mkubwa, umeshakuwa umri fulani hivi, unaweza kukaa nyumbani, mambo kama hayo. Unaweza ukawaambia aje watu wanafikiria hivyo?
Yaani wale ni watu wasiojua maendeleo, watembee mainchi ya watu waone maendeleo. Wamama kama mimi wanaingia mtaarabu, wanacheza, wanajifurahisha, wanatoa stress.
Kama dawa unasikia kama ni kutoa stress, mama yetu anasema. Sio kusema kwamba amezeeka eti ndio hawezi akakaa kwenye kazi kama hii. Mama, unaweza ukawaambia kitu Sakata TV wa subscribe.
Wale wamebaki nyumbani na wenye wako humu, wakiona mimi nimekuja humu, sio waseme oh, naona huyu mama Aisha kuwa mkubwa anaingia mbitu kama hivi. Mimi nimeshatembea nchi nyingi, nimeshaona vitu, naona starehe za watu wa mama wa baba. Sasa wale wenye hawana maendeleo lazima washtuke,
Yaani wakukome kabisa.
wanikome, waniache nifurahi. Ni roho yangu njo inataka, kila umoja na ulevi wake.
Ya, ni kitu gani unaweza ukaambia televizio hii imekutembelea kwenye kazi zenu?
Hii ni televizio Burundi,
Televizio Sakata.
Sadakta Sakata, televizio Sakata.
Sakata.
Tunashukuru sana kuona leo tunawaona hapa, tulikuwa tujawaona, mnatutembelea. Mungu awalipe na mwende fasi ingine, hii radio iendelee, idumu.
Asante sana mama yangu, tumeshukuru sana. Unawatakia nini wamama wote?
Nawatakia kila laheri na sikukuu ya wanawake iwe imara, pasiwi ugomvi, iwe starehe tu, turizike, twende kulala.
Habari yako?
Safi.
Ujambo?
Jambo.
Kwa jina maarufu unaitwa nani na hapa wewe ni kama nani?
Naitwa Maidia na mimi ni mchezaji wa Baikoko.
Ni kitu gani unaweza kuwaambia kina mama wote duniani kwa siku ya leo?
Naweza kuambia kuwa wawe na amani na wafurahi zaidi kwa sababu siku yao ya furaha. Wawe na amani, ni siku ya furaha leo, wawe na amani na waenjoy usiku wa leo.
Wewe umeolewa?
Hapana.
Kama hujaolewa unaweza kuwashauri nini wakina mama wameolewa wamewatupa waume zao?
Ishi vizuri na waume zao, waishi kwa amani, wawe na upendo, wapendane zaidi, kwa sababu hata mi pia natamani niwe mama familia.
Unaweza ukaambia nini Sakata TV imekuja kuwatembelea?
Tunaona mzidi kuja kututembelea zaidi na mara nyingi sana muwe mnakuja.
Waambie watu wa subscribe kwenye Sakata, wa subscribe.
Wafanya hivyo walivyosema.
Ya, kama kawaida, kama kawa, tuko na mrembo amependeza, mwanamama huyu. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani jamani, kwa sauti?
Naitwa Ami Baby.
Umependeza, mashallah.
Asante.
Ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia wakina mama katika sikukuu ya leo?
Sikukuu ya leo nafurahi kuona niko sawa, imefika, niko vizuri, afu nimependeza.
Mashallah.
Mi niko sawa.
Waambie watu wanayekusikilia wivu kwa sababu we ni superwoman.
Nimepashwa kuonesha kama mimi ni superwoman juu nimejigharamia kuanzia kiato, nguo. Nimekuwa nataka kupendeza, nimependeza.
Una mme?
Sina.
Ni kitu gani unaweza kuwaambia kwa wale wana waume?
Kwa wale wenye waume napashwa kuambia kwamba watulie kwenye ndoa zao, jua tena sisi tunataka hao waume zao.
Kuna wenye wanasema eti waume zao wakapike, wafanye watizame watoto, eti waje wakaenjoy. Unakubaliana na hilo?
Hilo sikubaliane nalo. Wawaache na wenyewe watoke tukutanane nao.
Unasikia? Anasema wawache waume zao watoke ili na yeye akakutane nao. Kwani unataka kukutana na waume za watu?
Hata na wengine wa kaka zangu, waume zao, wa bwana zangu, wote tukutanane.
Mashallah. Unaweza ukawaambia nini Sakata hii TV imekuja kuwatembelea?
Tunafurahi sana Jumi TV, nilikuwa sijui, lakini naona vyuma vipo.
Tunashukuru sana sana sana. Unawatakia nini wamama wote duniani?
Nawatakia sikukuu njema ya wanawake wote duniani.
Mashallah, tumefurahi kuwa na mrembo kama wewe, mwanamke unayejiamini.
Zaidi ya sana tena sana. Najiamini mpaka najiogopa.
Lakini kitu gani unaweza ukawaambia? Subscribe, wa subscribe kwenye Sakata TV
Naomba wa subscribe kwenye TV yetu hii ya Sakata, wataona vitu vizuri, watamkuta na Ami Baby.
ya Sakata. Asante sana, tumeshukuru Superwoman. Tumehoji sana wakina mama, lakini leo tuko na baba ambaye Tunaweza tukamuuliza ni kitu gani ambacho kimechomfurahisha mpaka akaja kwenye sikukuu ya kina mama. Habari yako?
Salama ndugu mtangazaji, sijambo sana.
Ujambo? Kwa jina maarufu unaitwa nani?
Jina maarufu naitwa Begam Sulex.
Mashallah, leo tuko kwenye sikukuu ya kina mama Afrika kote, duniani kote. Ni kitu gani ambacho unaweza kuambia kina mama?
Wakina mama big up sana. Hapa si tumekuja kujiunga nao kwa sababu hatuwezi tukawatupa, kwa sababu ndio wametuzaa, wametulea na wametupa malezi bora. Lazima sometime tunakuja kujiunga nao.
Kuna wengine wanasema wakina baba wakae nyumbani wachunge watoto, wapike, wao wanabaki huko huko. Unawaambia nini wao?
Hiyo sio sheria wakina baba kubaki nyumbani. Wakina baba kubaki nyumbani inakuwa sio vizuri, lakini katika siku yao hii wakija kujiunga nao inakuwa ni vizuri sana, yani tunawaunga mkono kwa kifupi.
Unaweza ukawaambia nini? Sakata hii imekuja kuwatembelea hapa kwenye kazi zenu za kila siku.
Sawa, tunashukuru sana katika mtandao huyu kwa kututembelea hapa katika shughuli za kila siku. Sisi ni wana Nuru Alwatan Bendi. Sisi ni kama vile wafanatismo wa mziki huyu, na mziki huyu huwa tunausapoti sana na kupa kipaumbele mziki wa kwetu Uswahilini. Watu wengi wanajuaza kama mziki ni wa kina mama. Hapana, kama sisi tumeishi nchi mbalimbali kama Tanzania, East Africa, huyu mziki tunajua faida yake kwa sababu ni burudani kwetu sisi, mziki wa Kiswahili.
Habari yako kaka?
Habari nzuri sana.
Ujambo?
Na niko sawa.
Naona umekuja kuenjoy kwenye sikukuu ya kina mama ukiwa na mtoto wako.
Au, sawa sawa.
Umekuja na familia yako yote hao?
Inshallah.
Mke wako yuko hapa? Amekukubalia wewe hukubaki unafua, unapikia watoto?
Tuko pamoja.
Yaani ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia wakina mama duniani kote? Ni kitu gani unaweza kuwatakia wakina mama wote?
Tunafurahi kawaida.
Kama kawaida, muendelee kupata burudani kwa sababu hapa ni mpaka kuna kucha. Bado bado hatujamaliza.
Ya Alwatan Bedi ambapo leo ni siku ya sikukuu. Piga kelele! Alwatan mpo? Wana Nuru mpo? Kwa hiyo tunamshukuru mstaderi wa komini Mukaza.
Nimezoea kwa mpalange eti unipeleke Mbezi. Kutega unatega ila kupata masponsa. Tatizo nje shega ila ndani kujiosha. Kwenda sio kuwa na haya. Tulikutoa Sigimbi leo unajiona wa Ulaya. Kamna sepa sepeni nikurudi nyumbani.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.